السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبلغ من رضوانه الأمل. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، wala adna min dhalik wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika leo kukutana hapa kwa wakati huu tuliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukutane, si jambo dogo, wala si jambo ambalo limefanyika tu bila ya sababu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hangalitujalia tukutane hapa katika muda huu ambao ndio muda unaofaa wa kukutana kwa ajili ya khutba ya sala ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu hangatujaalia tukutane ila sisi ametuchagua. Ndugu zangu, Ijumaa ya leo ni Ijumaa ya pili ya mwezi wa Rajabu, mwezi ambao ni miongoni mwa miezi Mwenyezi Mungu aliyoitaja katika Qur'an kwamba ni miezi mitukufu yenye heshima. Mwenyezi Mungu katika Suratu Tauba ametuelezea akituambia, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, miezi inayotimiza mwaka ni miezi 12. Miezi hii 12 si Januari mpaka Disemba, ni miezi 12 ya Muharram mpaka Dhulhijja. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuambia katika miezi hii 12 kuna miezi minne mitukufu. Miezi hiyo minne mitukufu Mungu asema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musijidhulumu nafsi zenu, yani musifanye mabaya, musifanye maovu, zidisheni kutenda mema katika miezi minne hiyo. Miezi hii minne, mitatu ni miezi ya kufuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Hii mitatu hufuatana. Ama mmoja Mwenyezi Mungu ameuweka kando na watu wengi hujisahau katika huu mmoja ambao ni huu mwezi wa Rajabu. Huu mwezi wa Rajabu ni katika jumla ya miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza tusizidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi hii minne mitukufu. Ndugu zangu, sisi katika khutba yetu ya leo fupi ya Ijumaa tunataka tuangalie ni namna gani tutaweza kufaulu katika mwezi huu wa Rajabu mpaka uishe bila ya sisi kumuasi na kumkosea Mwenyezi Mungu. Namna gani tutafaulu katika mwezi huu wa Rajabu mpaka umalizike bila ya sisi kumkasirisha Mola wetu Jalla Jalaluhu. Katika mambo ambayo wanazuoni wametufundisha kwamba haya ukishikana nayo utaweza kuokoka, si Rajabu tu, hata mwezi mwingine ukishikana nayo utaokoka. Yatakufanya wewe muda mwingi uwe karibu na Mungu, muda mchache ndio uwe pamoja na viumbe. Yatakufanya wewe muda mwingi umuabudu Mwenyezi Mungu na muda wako mchache ndio uutumie kwa mambo mengine. Wanasema jambo litakalokuwezesha wewe kufaulu Rajabu na miezi mingineyo, wanasema ni istisharu maiyatillah, ni mtu kila wakati awe yuwawaza, yuwakumbuka, apitisha katika moyo wake na ubongo wake kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yuko pamoja na mimi.
Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi. Hichi kitendo cha mtu kukiri, kukubali, kuwaza, kujenga katika mawazo yake kila wakati Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi, kitamletea uoga, kitamletea hofu, hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, kitamletea hofu, hofu ya kuogopa asimkosee Mwenyezi Mungu ambaye yuko pamoja na yeye. Ndio pale mtu hatokuwa tayari kuchukua mali ya mtu. Sisi twaswali misikitini, lakini huwa tunajua bahati mbaya pochi ikikuangukia huioni, bahati mbaya simu ikikuangukia huioni, na ni ndani ya masjid. Bahati mbaya umekuja masjid ukaweka chaja yako itakwenda. Wakati sisi tuko katika uwanja miongoni mwa viwanja vya Mungu, tuko katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mungu, yawaje ndani ya nyumba ya Mungu mtu awezi kuchukua haki ya mwenzake? Mtu huyu nje atafanyaje? Mtu huyu nje atapora mali za watu ngapi? Mtu huyu huwa bado hajakuwa na istishaaru maiyatillah, bado hajaweka kwenye moyo wake Mungu yu pamoja nami. Lau angelikuwa ameweka hilo, asingelisubutu kabisa kuchukua haki ya mwenzake. Angelikuwa na babaiko, angelikuwa na hofu, angelikuwa na uoga, mimi nisichukue kisha baadaye likanipata la kunipata. Sasa wanazuoni wanasema unapokuwa na hii jambo la istisharu maiyatillah, kila wakati wakiri Mungu yuko pamoja na wewe, wakumbuka Mungu yuko pamoja na mimi, wewe hauasi, wewe haudhulumu, wewe hausengenyi, wewe hausemi urongo, wewe hauibi, wewe humkosei Mungu kwa sampuli yoyote ile, kwa sababu wewe mawazo yako yanakubali kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yuko pamoja na wewe kila wakati, na ndiyo hapo utapata faida. Faida yenyewe ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambayo ni hadithun qudsi. Mwenyezi Mungu asema kwa ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba yeye Mwenyezi Mungu hawezi kumkusanyia mja wake hofu mbili wala kumkusanyia mja wake amani mbili. Mwenyezi Mungu hawezi. Yaani Mungu akukusanyie hofu mbili, duniani uwe na hofu, kiyama uwe na hofu, au amani mbili, duniani uwe na amani na kiyama uwe na amani. Mtume asema, Mwenyezi Mungu asema hilo hamfanyii mja wake. Ukiwa na hofu ya kumwogopa Mungu hapa duniani, siku ya kiyama utapata amani, wewe utaingia janna. Ukiwa na amani hapa ulimwenguni, huogopi Mungu duniani, wewe wafanya utakalo, waona amani, raha, siku ya kiyama ndio utakwenda kumwogopa Mwenyezi Mungu vizuri. Mtume asema hupewi mawili bana, hofu mbili duniani la. Ukimwogopa Mungu hapa, amani kesho. Na wala hupewi amani mbili duniani, wewe na amani na akhera amani la. Ukiwa na amani hapa utamwogopa Mungu kesho. Sasa angalia wewe, wataka umuogope Mungu hapa uwe na amani siku ya kiyama, ama wataka uwe na amani leo uende ukatishwe siku ya kiyama? Utaangalia wewe. Na mwenye akili atasema ni bora nimuogope Mungu leo, siku ya kiyama nende nikaipate amani na niende nikapate kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Utaweza vipi kumwogopa Mungu? Utaweza kwa namna gani? Kwa kukubali kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe kila wakati. Wanazuoni wanatuambia hichi kitu kinachoitwa maiyatullah, kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, kukubali kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Wanazuoni wanasema jambo hili limegawanyika katika sehemu mbili. Kwanza kuna kitu chaitwa maiyatun amma, Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na wewe kiujumla, Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na wewe kama alivyo pamoja na mtu mwingine, Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na wewe kama alivyo pamoja na asiyemwamini. Yani Kama ambavyo Mungu yuko pamoja nawe, hata yule ambaye hajaamini Mungu pia Mungu yuko pamoja naye. Hata yule ambaye yuabudu moto, Mungu yuko pamoja naye. Anayeabudu ng'ombe, Mungu yuko pamoja naye. Anayeabudu jua, Mungu yuko pamoja naye. Wanazuoni wanasema hii ni almaiyatul amma, ambapo hii almaiyatul amma ndiyo ile Mwenyezi Mungu aliyoitaja katika Suratul Mujadila. Mwenyezi Mungu alipotuambia alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardh, Mwenyezi Mungu yayajua yaliyoko katika mbingu saba na yaliyoko katika ardhi saba, Mwenyezi Mungu yayajua. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hawakai watu watatu wakaamua kusengenya ila Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wao wakati wanasengenya. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, hawakai watu watano wakaamua kunong'ona, kusengenya, kuambiana maneno ya siri ila Mwenyezi Mungu huwa wasita wao. Mungu asema wala adna min dhalik, chini ya hapo watu wawili, wala akthara, na zaidi ya hapo watu saba nane, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wao. Kwa hiyo kaeni kidogo, kaeni wengi, ambianeni munayotaka kwa sauti, ambianeni kwa siri, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi. Thumma yunabbiuhum bima amilu yawma alqiyama, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda waeleza mlioyafanya pale, atakwenda kuwaeleza yote mloambiana, yote mloyatenda. Mwenyezi Mungu atakwenda kuwaonesha siku ya Kiyama, kwa sababu mulikuwa nyinyi mkiona ni siri, mumesahau kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi. Hii ndio ambao wanazuoni wametujulisha kwamba ni almaiyatul amma. Almaiyatul amma ni ile iliyotajwa katika Suratul Hadid, Mwenyezi Mungu alipotuambia huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi na yajua kila kitu. Yanayoshuka kutoka mbinguni yayajua, yanayopanda kwenda mbinguni yayajua. Na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi popote mnapokuwa. Mungu yuko pamoja na wewe, hata ukajiona uko peke yako, uko faragha, hapa nani anayeniona? Kuta nne hizi zimenificha. Mwenyezi Mungu yakuona na yuko pamoja na wewe. Wanazuoni wanatuambia hii ndilo jambo ambalo litakufanya katika miezi hii mitukufu uweze kujihifadhi na kujilinda usimuasi Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu zangu, almaiyatul amma hii haina uzito sana kama almaiyatul khassa, ambacho ndio kigawanyo cha pili, kwa sababu almaiyatul amma, Mwenyezi Mungu kama alivyo na wewe Muislamu, pia kadhalika yuko pamoja na yule ambaye si Muislamu. Kama ambavyo Mungu yuko pamoja na wewe unayeswali, kadhalika yuko pamoja na yule asiyeswali. Kama ambavyo yuko pamoja na wewe unayesujudu, kadhalika yuko pamoja na yule anayemkufuru. Mungu yuko pamoja na kila mwanadamu aliyemuumba. Wanazuoni wanasema hii si nzito kama hii ya pili. Hii ya pili almaiyatul khassa, hii ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu akikupa hii, wewe umefaulu fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu akawa na wewe kispesheli, Mwenyezi Mungu akawa na wewe kimahsusi, Mwenyezi Mungu akawa na wewe kisampuli ya kipekee. Unapopatwa na matatizo Mungu yukunusuru, unapopatwa na shida Mwenyezi Mungu yakuokoa, mambo yakiharibika Mungu yakutengenezea, maadui wakikukusanyikia Mwenyezi Mungu yakuokoa. Hii almaiyatul khassa ndiyo muhimu na ndiyo ambayo Mungu huwapa manabii. Wewe angalia manabii wa Mungu, anapewa utumi peke yake. Mungu anamwambia nimekuchagua wewe ni mtume wangu. Anaondoka peke yake bila wasaidizi, anakwenda mbele za watu wengi bila kuogopa, anaambia mimi ni mtume wa Mungu, nimetumwa kwenu.
Wale watu wakasirike, wafurahi, watake kumwadhibu, yeye yajua mimi siko peke yangu, niko pamoja na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu humnusuru mtume yule. Kwa nini? Kwa sababu hii ni almaiyatul khassa. Almaiyatul khassa ndio ile ambayo Qur'ani imetuelezea katika kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Nenda katika suratu Taha kuanzia aya ya 42 mpaka aya ya 46. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu baada ya kumpa Nabii Musa utume, akampa na ndugu yake Harun utume. Ikawa hawa ni mitume wawili kwa wakati mmoja, tena ni ndugu. Mwenyezi Mungu akamwambia, idhhab anta wa akhuka biayati wala tania fi dhikri. Wewe Musa na ndugu yako nendeni kwa Firaun, nendeni na aya zangu, hoja nilizowapa nendeni nazo, wala msidhoofike, msiwe na wasiwasi, nendeni. Nabii Musa walipoambiwa maneno haya, idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, wakamwambia Mwenyezi Mungu, qala rabbana innana nakhafu an yafrutu alaina au an yatgha. Wakamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, sisi wawili tu tuogopa, tuweza tukaenda kule akatumaliza. Musa na Harun wameambiwa nendeni, wakamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tuogopa Firauni anaweza kutuua sisi. Mwenyezi Mungu akawajibu jibu zuri linalojulisha wewe ukiwa pamoja na Mungu tatizo lako liko wapi? Hauna tatizo wewe. Mwenyezi Mungu akamwambia la takhafa, musiogope. Mungu awaambia, kwa nini msiogope? Innani maakuma, mimi niko pamoja na nyinyi, kwa sababu asma'u wa nasikia na naona, nendeni, hakuna shida itakayowapata. Leo hii tutakapotangaziwa katika mtaa wenye uhuni, kwa mfano, kiongozi wa wahuni akakwambia wewe tembea wakati wowote mtaa huu, wala usiwe na wasiwasi, hakuna atakayekugusa. Utatembea vipi wewe katika ule mtaa? Hata saa 8 za usiku, sio? Utakuwa watoka huna hofu, wajua kiongozi wao mimi niko pamoja naye, utatembea na raha. Huyo muhuni amekupa raha wewe ya kuzurura usiku. Kaifa Mwenyezi Mungu akwambie nenda na mimi niko pamoja na wewe, wewe una wasiwasi gani baada ya hapo? Nabii Allah Musa na ndugu yake Harun wakaenda mpaka kwa Firaun. Wakifika wakamjulisha sisi ni mitume wa Mungu. Firaun akamwambia nipeni dalili, mitume wa Mungu wana dalili. Musa akaiangusha fimbo yake. Alipoiangusha ikageuka joka kubwa. Firaun akamwambia Musa, umemjilia na uchawi, basi mimi na wewe tutapelekana kichawi chawi, uchawi kwa uchawi, tukutane siku nyingine tuoneshane mchawi hodari ni nani. Firauni akakusanya wachawi wake, wakaja pale, twataka tumuoneshe Musa kwamba huko ulikokwenda wewe kwenye uchawi, sisi hao ndo walimu zao. Basi walipokutana wakaangusha vijikamba vao, walikuwa wana vijikamba wakaviangusha chini, na kwa ule uchawi walionao vijikamba vikageuka nyoka vyatembea tembea. Nabii Musa alipoiangusha fimbo yake ikageuka joka kubwa, likawalavimeza vile vijinyoka vidogo vidogo. Wale wachawi wakajua huu si uchawi, hii ni miujiza ya Mungu hii, huu wetu ndo uchawi. Wao ni wachawi, wakawa wajua huu wa Nabii Musa sio uchawi. Wote kwa sauti moja kama Qur'ani inavyotuambia wakasema amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Kuanzia sasa sisi si wachawi tena, tumemwamini Mungu wa Harun na Mungu wa Musa alayhi salam. Firauni akashtuka, Akaona wachawi niliowaleta mimi waenda upande ule wa mpinzani wangu, akawatisha, akawaambia nyinyi ntawakatakata, na mkata mtu mguu wa kulia na mkata na mkono wa kushoto, ama namkata mtu mguu wa kushoto na mkata na mkono wa kulia, yani kinyume nyume, rudini nyuma, njoni kwangu. Wale wachawi wakamwambia haturudi, sisi tushaiona haki, haki iko kwa upande wa Musa na Harun, na sisi tumemwamini Mungu wao, tuko pamoja, tuko upande huu. Firauni akaamrisha washikeni. Ikawa sasa ni mguu niponye, mbio. Kukakimbiwa, na huku Bani Israila wameamua kuwa nyuma ya Musa na Harun, wala hawajawahi kufundisha mafunzo yoyote ya kidini, hawajawahi kufunza mafunzo yoyote ya kiimani. Ni ule muujiza tu umewafanya wao wakaamini, lakini si eti labda waliwahi kufundisha mafunzo ya kidini sana, hapana. Wameona muujiza wakasilimu. Kwa hiyo wamfuata Musa mbio, wanakimbia kwa sababu huyu mtu muujiza wake ulikuwa ni wa ukweli. Wakakimbia mpaka wakafika kwenye bahari, hakuna kwa kukimbilia tena. Firauni akifika na jeshi lake ndio lilotangulia, yeye ni mfalme yuaja mwisho. Wale wanajeshi walipofika wakajua tushawapata, hawakuwa na haraka ya kuwashika, walikuona tufanye subra mpaka bosi wetu afike, hawa ni chakula chetu tayari tushawanasa. Wakaamua kufanya subra. Kwa hiyo jeshi likajikusanya polepole, likajikusanya, kumbe ni Mungu yuwakusanya wamalize wote. Jeshi likajikusanya polepole, Firauni akaja, jeshi lake lote liko hapa. Kisha ndio akatoa amri, haya sasa tuwamalizeni. Wale watu wa Nabii Musa, kwa kuwa imani zao bado hazijaiva, wameamini tu, lakini imani zao bado ni ndogo sana, wakawa wanamwambia Nabii Musa, inna la mudrakun, sisi tushashikwa hapa, hakuna pa kukimbilia. Nabii Musa alayhi salam akikumbuka Mwenyezi Mungu ameambia nendeni, mimi niko pamoja na nyinyi, yukataa, aambia la kalla, inna ma'iya rabbi sayahdin. Ni maana tutashikwa, lakini Mungu aliniambia yuko pamoja na sisi, hatuwezi kushikwa hapa. Hata kama mbele ni kwamba njia hakuna, ni bahari, lakini Mungu alituambia yuko na sisi, basi bila shaka atatunusuru yeye. Na hii ndio almaiyatul khassa, ukiwa pamoja na Mungu utanusuriwa. Na naam, Mwenyezi Mungu aliwanusuru alipomwamrisha Nabii Musa aipige bahari ikapasuka pande mbili. Musa na watu wake wakaingia kuivuka bahari. Firauni akawaambia watu wake, nimeifungua bahari ili tuwapate vizuri, twendeni. Walipoingia ndani ya bahari, Mwenyezi Mungu akawatoa Musa, Firauni na jeshi lake lote likaangamia ndani ya maji. Hii imetoka wapi imani ya Nabii Musa alayhi salam? Mpaka amefika mahali njia hakuna, lakini yuona njia hapa iko tu, kwa sababu yuwajua mimi niko pamoja na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wale watu walioshikana na Mungu. Wewe angalie kazi zao ndogo, mshahara wao kidogo, lakini hawana hofu ya maisha, wanajua tutaishi, sisi tuko pamoja na Mungu. Wale ambao ndio matajiri, ndio wenye mabilioni ya mapesa, wao ndio utakaosikia wameiba, kwa sababu wana hofu ya maisha, hawaamini kwamba wako pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanacho na bado hawajatosheka, wanafikiria ni lini tutamkandamiza yule wa chini tupate hata chake pia kukichukua sisi. Toka kwa Nabii Musa nenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwangalie Mtume siku alipokuwa na Sayyiduna Abi Bakri kwenye pango. Sayyidina Bakar asema siku ile tuko ndani ya pango mimi na Mtume, wale wanaotutafuta ili watuue walikuja, mimi nikiangalia hivi naona miguu yao hii hapa juu au hapa, kwa sababu lile pango ni la kwenda chini, ukisimama ni uchungulie chini namna hii. Sasa kina Saidina Bakar wako chini, wanaoangalia wao juu, wamekuja mpaka hapo wamesimama, bado kuinamisha vichwa tu. Saidina Bakar asema, nikamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, law anna ahadahum Nadhara ila qadamaihi la absarana, mtu akiamua kujiangalia miguu atatuona, manake tuko hapa chini. Wako pale kwenye pango wanaliangalia angalia na kustajabu, na Mtume na Abubakar wako hapo ndani. Lakini Mwenyezi Mungu alituma njiwa, akenda pale akataga mayai pale pale, akamtuma ankabutu huyu spider, akaenda pale naye akajenga nyumba yake muda ule ule. Walipofika pale wakawa hawaamini kwamba Muhammad anaweza kuingia hapa na huyu njiwa yuko hapa na huyu spider yuko hapa, hao hapa ndani hawajaingia na wako hapo chini. Sayyidina Abubakar alimwambia Mtume, mtu akijiangalia miguu atatuona. Mtume akamwambia Sayyidina Abubakar, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, wewe wadhania vipi? Waona tuko wawili peke yake hapa sisi? Sisi hatuko wawili, tuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Akimaanisha nini Mtume? Akimaanisha hawatuoni, hata usiwe na wasiwasi, hawatuoni kama, kwa sababu tuko pamoja na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na naam, wakasimama muda waliosimama wakaondoka, hawakumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya Qur'ani imehadithia katika suratu Tauba aya ya 40, Mwenyezi Mungu alipotuambia illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Mwenyezi Mungu atuambia Mtume akimwambia rafiki yake ambaye ni Saidina Bakar, akimwambia usihuzunike, hatushikwi sisi hapa, tuko pamoja na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukaambiwa unapokuwa pamoja na Mwenyezi Mungu wewe hautomuasi wala hakuna baya litakalokufikia, kwa sababu mbele umemweka nani wewe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, njia za kishirki hazifai, njia za kumshirikisha Mwenyezi Mungu hazifai. Ikiwa mtu yuwaona uwepo wa Mungu kwenye maisha yake haumtoshi, basi na njia za kishirikina haziwezi kumtosha. Kwenda kwa waganga hakutokusaidia, kwenda kuandikiwa sijui nini hakutokusaidia, kwenda kuvaa nini hakutokusaidia, lolote utakalolifanya halitokusaidia, sababu umemweka Mwenyezi Mungu nyuma, umeweka msaada wa mwanadamu mbele. Unapokuwa pamoja na Mwenyezi Mungu hakuna baya. Kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu ni kuswali, kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu ni kufuata maamrisho ya Mungu, kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu ni kusoma Qur'ani, kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu ni kufanya lolote linalomridhi Mungu. Baada ya hapo upate na nini wewe? Na rafiki yako uliyemweka karibu, unayemweleza matatizo yako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini litakalokupata ndugu yangu Muislamu? Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'an akatuelezea sampuli za watu ambao Mungu yuko pamoja nao, hivyo atawanusuru, atawatetea, atawaokoa, atawalinda. Miongoni mwao Mwenyezi Mungu amewataja wacha Mungu. Mungu ametuambia wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Kila mcha Mungu, Mungu yupo pamoja naye, asiwe na wasiwasi. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani kwamba muumini mwenye imani ya kikweli, Mwenyezi Mungu ametuambia wa anna Allaha ma'al mu'minin. Wewe kama ni mu'min mwenye imani thabiti, usiwe na shaka, Mungu atakuokoa katika matatizo yako. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Mwenyezi Mungu ako pamoja na wale wenye kusubiri. Wewe kama ukipatwa na matatizo wasubiri, haulii, hautembei na kutangaza, wamwachia Mwenyezi Mungu. Wewe usiwe na wasiwasi wowote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia yuko pamoja na wenye kufanya mambo mazuri na yuko pamoja na wenye kumtaja yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumekisahau kile kisa cha wale watu watatu waliokuwa katika safari, usiku ulipowafikia wakaamua, jamanini, tulaleni, kesho tuendelee na safari. Kulala wakaangalia angalia, wakaona pango, tuingieni hapa ndani tulale. Wakaingia ndani ya pango kulala, kumbe kumeshuka jiwe likaziba mlango walioingilia na hakuna mlango mwingine, wakabakia ndani ya pango. Asubuhi wameamka wataka kutoka, hakutokeki. Jiwe kulisukuma, hawana uwezo wa kuliondoa watu watatu wale. Wakaambiana, Jamanini, sisi hapa ndani kitakachotuokoa ni kila mmoja ataje tendo jema alowahi kumtendea Mungu. Hapa ndani tutaokoka sisi, la sivyo tutafia humu humu. Wa kwanza akaanza, ewe Mola, mimi nilikuwa na wazazi wawili nilokuwa nikiwapenda na ni watu wazima, na nilikuwa ni mchungaji mimi, nachunga mbuzi na ng'ombe na kondoo. Tabia yangu nikishakama maziwa siuzi, sipeani kwa familia yangu, mpaka kwanza nimpe babangu na mamangu wanwe. Siku moja nikachelewa kuja na maziwa, nikifika wamelala. Nikasimama na chombo cha maziwa, watoto wanivutavuta miguu, wasikia njaa. Nikaapa si wapi mpaka kwanza wazazi wangu. Wazazi wangu ndio nimewaweka mbele. Ya Rabbi, basi nilisimama hivyo mpaka asubuhi, wazazi hawajaamka. Asubuhi ndio wakaamka, nikawapa wao kwanza wakanwa, kisha ndio nikawapatia watoto wangu. Ewe Mola, ikiwa tendo hili ni jema, tufungulie tutoke. Lile jiwe likasongea kidogo, lakini hawawezi kutoka. Mwajua maana yake? Maana yake ni kwamba yoyote mwenye tabia ya kuwatendea wema wazazi wawili yu pamoja na Mungu. Hata kwenye shida Mungu atamfungulia njia, kama huyu alivyoeleza wema wake kwa wazazi wawili, na njia ikafunguka. Wa pili akasema, mimi nilikuwa na msichana wa babangu mdogo au babangu mkubwa, nampenda kweli kweli, na nishamfuata sana kumtaka msichana ule nifanye naye machafu, akanikatalia. Ikafika safari moja akapigwa na njaa, shida, na mwenye uwezo ni mimi, akanijilia nimsaidie. Nikamwambia nitakusaidia, nikampa atakacho, sharti yangu ni moja, na kuomba leo nalonikatalia siku zote, leo nikubalie. Mwanamke kwa kuwa hana budi akakubali, asema ya Rabbi, tumeketi mimi na yeye, nimeketi hakuna mwenye kunizuia kufanya lolote, nataka kumsongelea nifanye naye machafu. Mwanamke akanambia, ittaqillaha, mche Mungu, wala tafudha alkhatama illa bihaqi, usiivunje pete ila kwa haki yake. Akikusudia nioe ndio uyafanye haya. Bwana asema, ya Rabbi, nilipotajiwa mche Mungu nilimwacha, nikaondoka na mali nikamwachia, sikumfanya lolote kwa kuogopa nimeambiwa mche Mungu. Kama ya Rabbi, hili tendo lilikuwa jema, tufungulie. Mlango ukafunguka kidogo, lakini kutoka bado hawawezi. Maana yake tunajua nini ndugu zangu? Ni kwamba yeyote ambaye yuayaacha maasiya ataokolewa katika shida, atatolewa katika matatizo kama hawa walivyotolewa katika matatizo. Ataokolewa kama Nabii Yusuf alivyokuwa katika shida, atakiwa kwenye machafu na milango imefungwa, na Mungu akamwokoa ikafunguka yenyewe milango. Na wewe Mungu atakufungulia katika matatizo yako. Muhimu yakimbie maovu. Mtu wa tatu akasema, mimi nilikuwa na wafanyikazi nimewaajiri, siku ya kuwalipa mmoja akaenda zake kabla kuchukua malipo yake, ikabidi yale malipo niwe na kazi ya kuyaangalia, kuyachunga. Ikawa ni mbuzi wakazaana, ikawa kizizi, likawa zizi, mwisho likawa jangwa zima limejaa wanyama wake. Siku moja akaja akanambia, unikumbuka mimi ni yule, nilipe. Nikamwambia hilo jangwa lote ni mali yako. Akanambia usinidanganye, hili jangwa lote. Nikamwambia jangwa lote ni lako. Na yeye alivyo na sura, alivyo na roho mbaya, akachukua jangwa zima akaenda nalo, hata mbuzi mmoja wa asante hakunipa. Akalichukua lote akaenda nalo, na mimi sikumtaka anilipe. Ya Rabbi, ikiwa tendo hili la kumhifadhia mali zake lilikuwa zuri, tuokoe. Likafunguka lote lango, akatoka akaenda zake. Maana yake ni kwamba ukiwa mwaminifu, ukiwa utachunga mali za watu vizuri, wewe utaokolewa kwenye shida. Kwa hiyo kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu ni katika jambo lolote jema. Tii wazazi wawili, kuwa mtu mwema, kuwa na subra, mtaje Mungu. Wewe katika hali zote uko pamoja na Mungu, na Mwenyezi Mungu atakuokoa na atakunusuru katika matatizo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Fastaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah.